Bwana Yesu asifiwe, watazamaji na wafuatiliaji wote wa Morning Light kutoka Gilgali, naomba niwasalimu nyote asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgali. Kuna siku njema tena Mungu ametupatia, na mimi naomba nikapate kuleta ujumbe wa Mungu ambao watosha kutuongoza katika siku hii ya leo, ambao unapatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 40 na mstari wa 9. Biblia inasema, wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu. Paza sauti yako, usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nitakuzungumza ujumbe huu ambao unahusiana na kuinuka juu. Kuinuka juu. Wakati mwingine nizungumza jambo linaitwa jiongezee ubora au pandishe viwango. Leo nataka kuzungumza jambo hili ambalo Biblia imeita kupanda juu ya mlima. Panda juu ya mlima. Neno kupanda juu ya mlima ni jambo ambalo lilikuwa na maana kubwa wakati Mungu analiongea kupitia kinywa cha Isaya. Nataka nizungumze vitu ambavyo vitakusaidia kuona kupanda juu ya mlima kunafanya nini. Kupanda juu ya mlima kunapanua maono, kunapanua uwezo wa kuona umbali mrefu zaidi. Kwa jambo lote ulionalo, alikuwa anazungumza kwa habari ya wahubiri wanaohubiri watu wa Mungu kwa habari ya kumwangalia Mungu. Mwishoni anasema iambie miji ya Yuda kwamba tazameni Mungu wenu. Na tafsiri zingine zinasema Mungu wenu anakuja. Wahubiri ukiwaambia kwamba Mungu wenu anakuja. Tafsiri za Kiswahili zimesema wahubiri ukiwaambia kwamba mtazameni Mungu wenu. Yesu asifiwe. Lakini kupanda juu ya mlima kuna panua maono. Panda juu upanue maono. Panda juu upanue maono. Ukiwa kwenye mlima wowote mrefu, ukawa bado uko chini kwenye mwanzo kabisa wa mlima, jambo moja ambalo utakubaliana na mimi, utakubaliana kwamba unapokuwa hapo chini au uko kwenye bonde, unaweza tu kuona kieneo cha hilo bonde peke yake, tena si bonde zima. Unaweza kuona kipande au kieneo kidogo cha hilo bonde, na mlima utauangalia, lakini pia hutaweza kuona urefu wake wote, na unaweza kudhani mlima si mrefu sana ukiwa bado uko chini. Na ukianza kupanda mlima utagundua kuna vitu vinaongezeka. Utagundua upeo wako wa kuona unaongezeka. Inawezekana kwa kadri unavyoenda juu ukaanza kuliona bonde zima, na ukaanza kuona na maeneo mengine zaidi, kilomita nyingi kutoka mahali ulipo, ukaanza kuona. Unapozidi kupanda unazidi kuona mbali sana, unaweza kuona kilomita nyingi, unaweza kuona hata pengine kijiji chote, au ukaona pengine hata vijiji vilivyo mbali vitatu vinne vya jirani mbali sana, kuanza kuona. Ukaendelea kupanda, ukaendelea kupanda. Ukishafika juu kileleni kabisa, utaanza kugundua kwamba kama ni mlima ambao unaona pande zote mbili, ni mlima ambao umesimama kama tunavyojua milima ya volcano inavyokuwa. Unaweza kuona pande zote ukiwa kileleni, ukaona huku na huku na huku na huku, ukaona pande zote. Hicho ndicho ambacho ninamaanisha au Biblia inamaanisha inaposema panda juu ya mlima. Tafsiri ya kupanda juu ya mlima ni kwamba inakutaka upate uwezo wa kuwa na maono ambayo ni mapana sana katika kila jambo ambalo wewe unalifanya. Ukiwa unahubiri Injili, unatakiwa Injili yako isiwe ni Injili inayoona tu pale ulipo, inayoona tu hapo kanisani kwako ulipo peke yake, inayoona tu kwenye mtaa unaoishi peke yake, au inayoona kijiji unachoishi peke yake. Inatakiwa Injili yako iweze kuona.
Tena ione na njia mbalimbali ambazo kwazo weza kufikisha injili kwa watu. Uweze kuona pia mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kuvuta watu katika neema ya wokovu. Ipate kuona miji mingine zaidi ya hiyo. Uwe na injili ambayo inaweza kuona hata mataifa mengine zaidi ya mahali wewe unakaa. Uweze kuona jamii zingine ambazo hazijafikiwa na injili. Na ili uweze kuona injili ya namna hiyo, lazima upeo wako wa kujua, upeo wako kuelewa Mungu, upeo wako wa kuelewa mahitaji ya Mungu katika kuwafikia watu ni makubwa kiasi gani. Upate kuwa na maono mapana katika habari ya utumishi wako, katika habari ya injili unaohubiri. Hata kama wewe ni mtu ambaye unataka kufanikiwa katika ndoa yako, ni lazima uwe na uwezo wa kuona zaidi ya kuwa tu na mume peke yake au kuwa na mke peke yake. Uweze kuona mambo mengi yanayoweza kugusa maisha yako, yaweza kugusa familia yako, yaweza kugusa vitu vingi vinavyoweza kuleta ufanisi. Na ndio maana ni muhimu kujipandisha, kujifikisha viwango vya juu. Ndio maana wengine husoma vitabu, wengine huenda kwenye semina mbalimbali, ni kwa sababu wanataka kupanda juu ya mlima, kuona zaidi ya kuwa tu na mume au kuwa tu na mke. Basi unataka kufanya biashara inayofanikiwa, unataka kufanikiwa katika taaluma, lazima uweze kuwa na maono mapana. Unataka kufika wapi na unataka kufikia watu gani au vitu vya namna gani, ufanisi wa namna gani, mafanikio ya namna gani. Hiyo inahitaji kwenda juu ya mlima. Kama ilivyokwisha kusema, kwenda juu ya mlima kuna kuwezesha kuona mbali. Ukiwa katika bonde unaona kipande, tena hata bonde zima huna uwezo wa kuliona. Ile bonde tu ambalo ndani mwake umesimama huwezi kuliona hata lote. Utaona tu kipande, kieneo, kibonde kidogo cha hilo bonde ambalo ulikuwa umesimama, lakini huwezi kuona lote. Ukitaka kuona bonde zima, nenda kwenye mlima. Unavyozidi kupanda unaliona bonde zima. Unavyozidi kwenda juu unaona zaidi ya bonde, unaona miji mingine na vijiji vingine vya mbali. Ukiwa juu ya mlima unaona pande mbili zote au pande nne zote, utaona huku na huku na huku na huku, kaskazini, magharibi, kusini na mashariki. Utaona kila eneo, utaona. Na kwa kadri unavyoona inakusaidia kujijua kwamba kumbe dunia ni kubwa kiasi gani, na maeneo ambayo unahitaji macho yako yayafikie, unahitaji kuyafikia. Upeo wa kibiashara, maono ya biashara yako yatakwenda pale ambapo maono yako yanafika. Biashara zako zitakwenda upeo ambao maono yako yanafika. Huduma yako itafika kwenye upeo ambao maono yako yatafika. Kazi yako itafika mahali ambapo maono yako yatafika. Kila jambo ambalo linagusa maisha yako na unalo litafika tu katika eneo ambalo upeo wako wa kuona unaweza kufika. Kwa hiyo ukiona maeneo madogo, huduma yako itafikia pia maeneo madogo. Ukiona maeneo mapana, ukiona upeo mpana, huduma yako pia itafika maeneo mapana. Utafanya vitu vinavyoendana na maono ulionayo. Ndio maana mimi nataka kusema kwamba ni muhimu sana uondoe maono ya biashara yako kwenye bonde, yapeleke juu ya mlima. Ni vizuri sana uondoe maono ya kazi yako kwenye bonde, uyapeleke juu ya mlima. Ni muhimu sana uondoe maono ya ndoa yako kwenye bonde, uyapeleke kwenye mlima. Ni vizuri sana ukaone maono ya kila unachokifanya. Ikiwa ni biashara yako, uondoe kwenye bonde, peleka juu ya mlima. Kila kitu ambacho unadhani unataka kwenda umbali mkubwa, naenda juu ya mlima. Maana yake ongeza uwezo wa kujionyesha. Nilikuwa nimezungumza habari ya somo linaloitwa wakati fulani kujiboresha. Linazungumza jambo kama hilo hilo, lakini katika upeo mwingine. Go to the higher levels, nenda katika viwango vya juu zaidi. Unapokwenda katika viwango vya juu zaidi, faida yake ni kwamba umepanua maono kwa njia hiyo. Maono yako yanakuwa mapana. Huwezi kutazama kieneo kifupi kadhani utafanya mambo makubwa kama maono yako Yanatazama hapo hapo palipokuzunguka, hapo hapo pa kila siku, mambo yale yaliyofanyayo kila siku. Na kuna watu ni vigumu sana kuwasaidia, kwa sababu hata ukijaribu kumsaidia yanakuambia alivyozoea. Mimi sikuzoea biashara fulani, mimi nimezoea tu kuuza dagaa, mimi najuaga kuuza dagaa tu. Yani anajua hicho na hataki kujua zaidi ya hicho. Kuna mtu anataka kusema tu, mimi najua tu kuhubiri mtaani, masokoni, mimi naweza kuhubiri masokoni, lakini hajui kwamba kuna zaidi ya kuhubiri masokoni. Hajui habari ya kwamba unaweza kutumia hata nyenzo na teknolojia zilizopo ukahubiri zaidi ya masokoni, na ukafika maeneo mengi mbali. Hajui kujua kwamba mambo kama hayo nayo yapo. Wengine tu wanaweza kufanya biashara ndogo tu, halafu hawezi kwenda zaidi ya hapo, kwa sababu kwanza wanaogopa gharama, pili wanasema hawajajua, hawajazoea, wanataka walivyozoea. Watu wote wangefanya walivyozoea, kusinge kuweko maendeleo. Maendeleo yapo kwa sababu kuna watu wameacha kufanya walivyozoea, wametaka kujua na vitu vingine vinavyozidi walivyozoea. Kuna watu wameacha kushughulika na wanavyojua peke yake, wanataka kujua vitu vipya, wanataka kuelewa mambo mapya, wanataka kuventure, kuingia katika ugunduzi wa vitu vipya, kugundua vitu vingine ambavyo haviko katika mazoea yao wala haviko katika mazingira yao. Hicho ndicho kinachoitwa kwenda juu ya mlima, kwenda zaidi, ili uone zaidi ya mahali ulizoea kuona. Mimi naomba Mungu ninayemtumikia awasaidie kunielewa. Najua unaweza kwenda zaidi, lakini Mungu akusaidie kuelewa ninachozungumza na kitu Biblia inazungumza. Inamwambia mtu anahubiri, inamwambia panda juu ya mlima, usihubirie bondeni. Ndicho Biblia ilikuwa inamwambia huyu mhubiri huyu. We unataka, nasema unataka kuhubiri Yerusalemu, panda juu ya mlima, utaona si Yerusalemu peke yake, utaona miji yote ya Yuda. Kama wewe unazungumza tu na Yerusalemu, utazeeka unasema na Yerusalemu, kumbe kuna miji mingine ya Yuda. Ukipanda juu ya mlima utaona pia na miji mingine ya Yuda, na utapata sauti inayovuka Yerusalemu, inayoweza kufikia miji yote ya Yuda. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaelewa kwamba kuna zaidi ya hapo ulipo, kuna zaidi ya uliozoea kujua. Unaweza kujifunza mambo mapya, unaweza kwenda katika upeo mpya. Mungu akubariki asubuhi ya leo, nikutakie kuwa na siku njema kabisa. Baba wa mbinguni, naomba nikubariki na kusema asante kwa sababu nimesema na watu wako ambao wamesikia kile ambacho nimehubiri katika asubuhi ya leo, na kinaweza kuboresha maisha yao kwa viwango vingine kabisa. Na neema ya Mungu inaweza kuwafunika na kuwazingira na ikawasaidia kwenda zaidi ya pale ambapo walikuwa wanajua, kwa sababu mpango wako ni kwamba kila mmoja aweze kwenda juu na aweze kufanikiwa zaidi ya viwango aliwahi kuwa navyo. Na mimi naomba haya katika jina la Yesu, amen.